Hizi hapa ni video mpya kabisa ambazo ukiingia kwenye ukurasa wa Snapchat wa Zari leo hii utakutana nazo, na Zari ameweza kuposti hizi video kuanzia siku ya jana. Unajua sasa hivi Zari ni kama yuko vacation na kuna vitu mbalimbali ambavyo Zari anavifanya, watu wengi wanasema raha jipe mwenyewe. Sasa kuna kitu ambacho Diamond Platnumz anaambiwa na mashabiki pamoja na watu wengi wa karibu, wanasema Diamond Platnumz hapa itabidi ukae makini sana kwa sababu unachokifanya ni kama unabomoa familia yako. Kuna kitu ambacho Diamond Platnumz amekuwa akiambiwa sana na Watanzania pamoja na mashabiki mbalimbali kuanzia kipindi cha nyuma kabisa kwamba hawa watoto usipoangalia kuna siku watakuja kukusahau kabisa, na hii ni sababu ya kwamba Zari amekuwa akibadilisha wanaume kuanzia kipindi kile ambapo ameachana na Diamond Platnumz. Kuna mwanaume ambaye alimpata Zari kipindi kile alikuwa anaitwa Kimbei. Sasa Kimbei alikuwa anawalea watoto hawa vizuri kabisa kama baba mlezi kabisa, yani kama baba ambaye amewazaa Tiffah pamoja na Nillan. Na hawa watoto walikuwa wamemzoea vizuri kabisa Kimbei, walikuwa wanamuita baba na vitu kama hivyo. Sasa watu wengi wanasema Zari namna ambavyo anabadilisha wanaume na vitu kama hivyo, kuna siku watoto hawa wataweza kumsahau Diamond Platnumz hivi hivi, japokuwa Diamond Platnumz kuna muda anaonana vizuri kabisa na hawa watoto, na last time ilikuwa ni mwezi wa 4 mwaka huu 2023, watoto wa Diamond Platnumz walikuja hapa Tanzania na tukawaona vizuri kabisa, na Tiffah ana connection kubwa sana yeye pamoja na baba yake ambaye ni Diamond Platnumz, lakini wakikaa muda mrefu hawa watoto kuna siku tu wanaweza kumsahau Diamond Platnumz kwa namna moja au nyingine, kwa sababu kuna ule ukaribu ambao ukilinganisha sasa hivi Zari anaishi pale nyumbani na huyu Shakibu, na mara nyingi sana hawa watoto wanaamka na wanakutana na Shakibu na vitu kama hivyo, na wanamheshimu kama baba yao. Sasa imagine kwamba wakikaa na Shakibu zaidi ya miaka 5, kunakuwa kuna ukaribu mkubwa sana ambao umejengeka kati ya Shakibu pamoja na hawa watoto, ukilinganisha ule ukaribu ambao unajengeka na Diamond Platnumz pamoja na hawa watoto, ambapo Diamond Platnumz na hawa watoto huwa wanaonana baada ya muda mrefu sana. Kwa mfano mwaka jana walionana mara 3 tu, na mwaka huu hadi sasa hivi tuko mwezi wa 9 sasa hivi. Msanii Diamond Platnumz pamoja na watoto wake wameonana kama mara 2 hivi tangu mwaka huu uanze, kama sio mara moja. Sasa watu wanasema hili jambo halijakaa vizuri kabisa, kwa sababu kuna siku pengine watoto hawa wanaweza wamsahau kabisa Diamond Platnumz kutokana na kutoonana muda mrefu sana na vitu kama hivyo. Hilo ni jambo ambalo mashabiki wanamshauri Diamond Platnumz kwamba ikiwezekana basi aweze akatenga muda wake at least mara 3 mara 4 kwa mwaka, inakuwa inapendeza zaidi, sio kujikuta busy sana kukaa muda mrefu bila kuonana na familia, inakuwa ni jambo ambalo halipendezi kabisa. Hivyo watu wengi wanamsihi Diamond Platnumz kwamba fanya juu chini, lakini watoto usiwasahau. Tunajua uko busy na tunajua na vitu vingi sana vya kufanya, lakini ukiwa unatenga muda wako na unaenjoy na familia yako inakuwa ni jambo zuri zaidi. Mwaka huu nakumbuka ameonana nao mara 2 kama sikosei. Sasa watu wanasema hii haitoshi, kwa sababu imagine Shakibu anaamka pale analala na vitu kama hivyo, anaweza kukaa na watoto hawa zaidi ya miezi 2 straight na wanazoeana vizuri kabisa, na hivyo itapelekea ule ukaribu wao uweze kuwa mkubwa zaidi ya Shakibu na watoto hawa. Nikushukuru sana na nikutakia siku njema mtangazaji. Naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali.